Karibu tena kusikiliza mwendelezo wa simulizi hii itwayo Siku za Uhai Wangu, simulizi ambayo imetungwa na kuandikwa nami Danifordy Ben, ambaye unaweza kunipata kupitia nambari za simu za 0711 44 44 10. Sehemu ya kwanza tuliishia Hansi akiwa anamfuatilia binti yule kule alikokuwa ameenda. Je, ni nini kiliendelea? Basi tuwamo sawia sasa katika sehemu hii ya pili. Nikiwa pale nilitega sikio kwa umakini ili tu nijue kile kilichokuwa kimemsibu binti yule. Mara ghafla simu yangu ikaita. Aisee, nilishtuka nami kwa haraka nikaichomoa mfukoni na kuikata bila hata kuangalia yule aliyekuwa amenipigia. Huku kwa upande ule wa wazungumzaji walisita kuongea kwa muda, ni dhahiri kuwa walikuwa wamehisi uwepo wangu eneo lile. Nami nikaendelea kula ukimya pale ili mradi tu nijue mbivu na mbichi. Ukimya ukatawala kwa muda, kisha mazungumzo yakaendelea. Una uhakika na kupenda kweli? Usije kuyakanyaga kama mimi mwenzio. Ona sasa, mimi ndio baba na pia mama. Nashukuru haka kagenge ambako kanatufanya tuishi. Sijui ningekuwa mgeni wa nani. Unajua kule nyumbani hawataki hata kusikia juu ya huyu mtoto, eti kisa nimezaa na mme wa mtu. Alizungumza yule dada wa kwanza kumwelezea mwenzake. Usiseme hivyo bwana, zote ni baraka. Hujui kwa nini yametokea haya, maana hata baya mara zote huja na jema, alijibu yule wa pili ambaye sauti yake ilipenya masikioni mwangu na nikamtambua vyema kuwa ni yule dada niliyekuwa nimekutana naye masaa mawili nyuma. Sawa shoga yangu, lakini chuo vipi? Alihoji yule dada wa kwanza kukatisha ile stori waliokuwa wakizungumzia. Kuko sawa tu, na wiki ijayo naenda field, lakini lazima nitakuja kukuaga kama nitakuwa nimepangiwa mbali, alijibu yule wa pili ambaye ama hakika sauti yake nilikuwa nikitamani niendelee kuisikia pale ukutani katika mbanzo ule wa kimya. We, nitabaki mpweke mimi, alijibu yule wa kwanza kinyonge. Ni dhahiri alikuwa akiombea rafiki yake asipangiwe mbali. Usijali rafiki yangu, ngoja nikamwage Jimmy, halafu nitakupigia baadaye, maana akasema natoka. Hakika jibu lile lilinifanya nitokwe na tusi zito la makasiriko kimoyomoyo. Hakika niliboeka sana kusikia kile ambacho kilifanya niyanyurute masikio yangu. Ni kwa nini yalikuwa yamesikiliza ujinga ule? Bila shaka huyo Jimmy nilitambua kuwa alikuwa mpenziwe. Lakini usiingie kichwa kichwa rafiki yangu, kumbuka utauponza mwili. Tumia muda mwingi kumchunguza nyendo zake kabla hamjaingia kwenye mahusiano kamili, alishauri yule wa kwanza. Wakati huo mimi tayari nimeanza safari ya kurudi geto. Lakini mbona ananipa kila kitu nachotaka? Sijakataa, hata nami nilipewa kila kitu ninachotaka, mwisho nikapewa na nisichokitaka. Yakumbuke maneno yangu, wanaume wapo tayari kukupa kila unachokitaka ili tu wakutumie kwa tamaa zao binafsi. Nilimdharau Kude sababu ya umaskini wake na nikampenda yule baba ambaye alikuwa tajiri. Ona sasa. Hapo sikuwa na jipya zaidi, niliamua tu kwenda kukesha kijiweni. Nikiwa pale masaa yalipita nikiwa sijapata mchongo. Baada ya muda kama wa masaa 5 hivi, nilimshuhudia dada yule akiwa anatembea kwa haraka, tena akionyesha mwenye mawazo na kughafirika sana. Dada, niliropoka baada ya kumfata kwa muda na kufika mahali ambapo hapakuwa na watu wengine zaidi yake. Aligeuka kunitazama kisha akaendelea na safari yake. Kwangu haikuwa shida, maana kuto kunijibu haikunikatisha tamaa ya kumfuata zaidi. Niliongeza mwendo tu niweze kumfikia ili nizungumze naye kwa ukaribu. Dada, shida ni nini? Imekuwaje?
Mbona asubuhi ulikuwa sawa kabisa? Nini kimekusibu sasa? Nilihoji nikiwa mbele yake, nikiwa nimemziba njia ili tu asiendelee kusonga mbele. Hebu nipishe na uniache, hayakuhusu haya. Ah, lakini da mwizi! Alipayuka kwa sauti ya juu wakati nikiwa namkaribia na kuendelea kuzungumza naye zaidi. Basi samani dada. Nilizungumza kwa sauti ya chini kumtaka radhi. Ni dhahiri kuwa kiburi kingenigeuza maiti kama ningeendelea kung'ang'ania kutaka mazungumzo naye yule dada. Nilipisha apite, macho yangu yakimtazama kwa uchu wa kutotaka apotelee kabisa. Awe, lazima nimnyapie tena nijue wapi anaenda. Nilijisemesha taratibu huku nikishika njia kufuata uelekeo wake kwa mara nyingine. Ilikuwa ni kule kwa rafiki yake yule wa asubuhi ambaye alikuwa akitoa nasaha nyingi. Lazima nimtumie rafiki yake kuwa naye karibu. Akiitika tu hakuna kelele, mtoto ndoa, mimi naoa. Niliwaza nikiwa na shauku ya kutaka kujua kilichomliza na kufanya awe mkali kiasi kile, ili hali ya asubuhi tulikuwa tumezungumza vyema, ila zege lilizidi uwezo wa kuinua mdomo wangu nijieleze vile nilivyokuwa najisikia juu yake. Nini tena Fatuma, mbona umerudi hivyo wakati uliondoka na furaha? Acha tu Agi, sikutegemea kama Jimmy atakuwa hivi. Hebu tuende ndani kwanza, tusijejaza watu hapa wakadhani tuna msiba bure. Alizungumza yule dada ambaye nilisikia akiitwa Agi wakati huu akimkokota Fatuma kuingia ndani. Sikutaka kuendelea kusikiliza vya ndani, niliamua kwenda zangu nyumbani. Huko wazo na wazo vilishikana sawasawa. Yote ilikuwa ni namna gani shughuli ya kumlaghai binti yule arudi kwenye mfumo wa kuamini si kila uyoga unaweza kuliwa, kwa kuwa mwingine ni sumu. Nilijikuta nikimtukana Jimmy nisiyemjua matusi mengi kwa kumtenda mwanamke. Hakika nililaani vibaya sana kwa mwamba huyu ambaye niliamini ni kati ya wale wasababishao wanaume wote waonekane malaya. Bila shaka nililani kwa kuwa hii ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupenda mwanamke. Nililala usingizi haukunijia mapema siku hii, nilijikuta nikijigeuza tu kitandani bila kusinzia. Yote ni mawazo juu ya Fatuma. Sikujua ni saa ngapi usingizi ulinipitia pale kitandani, ila nilishtuka saa 1 asubuhi nikiwa nimechelewa kazini. Nilifikiri juu ya ukali wa bosi yule ambaye alipenda kufika ofisini saa 2 kufunga mahesabu, na alikuwa akifika aone ofisi ikiwa imefanyiwa usafi. Nilijiandaa haraka kuwahi ofisini, maana Jumatatu ndio nilikuwa naanza wiki ya mapumziko ya Jumapili ambayo bosi alikuwa akishinda yeye. Nilitembea mbio mbio, nilipofika aueni ilikuwa kwangu kuona geti likiwa bado limefungwa. Kwa haraka nikafungua mlango na kufanya usafi. Hapo nikaagiza chai ijapo nipate kifungua kinywa, ila nikiwa eneo la mgahawa mara nikamuona Fatuma akija eneo lile. Da, hakika hata chai iligoma kumezeka kwa kuwa nilihisi ilikuwa ikinikaba koo. Naam, sehemu ya pili ya simulizi hii imetamatia hapa. Je, ni nini hatima ya mkasa huu na nini kitaendelea unadhani?